Hello na karibu kwa channel yangu. Majina yangu ni Nafula. Kama huja subscribe kwa channel yangu, tafadhali subscribe. Lakini kama umesha subscribe kwa channel yangu, nataka kushukuru kwa kusubscribe, na uambie marafiki zako pia waje wa subscribe, sababu kwa hii channel nitakuwa nawaelezea jinsi ya kuja Amerika na pia nitakuwa nawaonyesha maisha yalivyo Amerika. Sasa leo nataka kuelezea njia ya kuja Amerika. Najua kuna watu wengi wananiuliza, nilikuwa naongea juu ya nurses kwa ile video yangu ya awali, ile nilipost before, lakini leo nataka kuongelea jinsi ya kuja Amerika, sababu nimekuta maswali mengi, watu wananiuliza, naweza kuja kama driver, naweza kuja kama mwanafunzi. Kama umemaliza high school, umepata marks mzuri, unaweza apply kuja huku kama college. Hiyo inawezekana. Kama wewe ni registered nurse, mimi nina hiyo information ya kusaidia ama kukuelekeza kuja huku. Lakini kwa watu wengi wetu ambao mnataka kuja kama kufanya kazi ya nyumba, kufanya kazi hizi kazi ya vibarua, kazi kama hizo si rahisi kupata, sababu unajua nini, ni nyingi hapa, lakini watu wenye wanaweza zifanya pia wapo hapa. Kazi kama ya nurses, kazi ipo lakini wafanyakazi hawapo. Ndio maana wanachukua nurses kutoka Afrika. Sasa kama wewe umehitimu shule, umefanya kama nurse ama umekuwa daktari ama umekuwa nini, na unaweza kuja huku kwa kufanya kama hospitalini, ni rahisi kupata kazi. Sababu nini? Kazi zipo, wafanyakazi hawapo. Lakini kazi kama za kuosha, watu wameshajaa huku. Sasa kuja huku kama kufanya kazi ya nyumba, hautapata kazi kama hiyo. Sasa nataka kukwambia mwezi wa 10 mwaka huu, kama wewe unanisikiza hapo, kama uko na kalenda ile ya matarehe, sijui inaitwa nini na Kiswahili, lakini kama uko na ile kalenda, lazima uende hapo na uhighlight Oktoba, mwezi wa 10, mwezi wa 11. Mwezi wa 10 na mwezi wa 11 unaweza enda online, uende kwa mtandao na uombe greencard. Ukishaomba hii greencard unaomba na ni bure, haulipi kitu. Unaenda unaweka information yako pale pale kwa mtandao, alafu unatuma. Alafu mwezi wa 5 matokeo yanatokea, matokeo yanakuja. Sasa kama ulishinda hiyo greencard, unaweza kuja Amerika hata kama wewe haujahitimu, haujasoma sana, wewe haujakuwa kama yani haujamaliza, yani haujakuwa hujaenda chuo kikuu ama ni bora umekuwa umemaliza shule ya upili, unaweza kuja huku kama umeshashinda greencard. Matokeo yanatoka mwezi wa 5. Sasa wale ambao walinifuata kwa ile channel yangu ingine ya Sharleen Nafula, nilishawaambia na walishajaza mwezi wa 10 mwaka jana. Sasa mwezi wa 5 wote watakuja waangalie kama walishinda, na kama wameshinda wataweza kuja Amerika. Na hiyo ni rahisi, hakuna mtu atakuuliza umesoma wapi, bora umemaliza shule ya upili, utakuwa umeshafanya nini, umequalify kuja kama greencard. Kama ulishinda greencard mwaka jana na hauna mahali, haujui mtu Amerika, umeshinda greencard na kukuja hapa lazima useme unajua mtu Amerika na akupe address yake, inaitwa host, mtu ambaye utaishi naye. Kama haujui mtu Amerika na umeshinda greencard, usikose kuja Amerika sababu haujui mtu hapa. Nenda kwa website yangu nafulaconnect.com. Website ndo hii, kuna mahali inaitwa Host and Guest Pairing. Enda kwa hiyo website Host and Guest Pairing, jaza hiyo information yako, sema jina yako, inakuuliza jina yako na unajua umeshinda, information kidogo ile yenye itafanya tujue kama umeshinda ama hapana. Alafu kama umeshinda na hauna mahali pa kukaa, kuna watu tayari hapa wana mioyo safi, wamejitolea kwamba mimi nitasaidia mtu kutoka Afrika. Sasa kama umeshinda, uende kwa hiyo website uweke jina yako hapo. Kama ulishinda, mimi nitakupigia simu ama mimi nitakuandikia email. Sasa email yako ile unaitia mule, hakikisha ni email ambayo unaijua password. Mimi nitakuandikia email ama nitakupigia simu nikuambie ni wewe, nikuelekeze ama nikupea what is kupea nini na Kiswahili? Ni kuchanganyisha.
Kupea unasemaje na Kiswahili? Kupea, like pair host and guest. Kupea, kuchanganyisha mtu utaishi na yeye na wewe, so guest and host nitawakutanisha. Ndio, kama ulishinda green card, uliomba green card na ukashinda na hauna mtu Amerika unamjua, sasa unaweza kosa kuja sababu haujui mtu hapa, na sio sawa. Kama unatoka Afrika na umeshinda, Mungu amekubariki, umeshinda green card, lazima uje hapa, njia moja ama ya pili. Hata kama ni basement yangu mimi nitakutia mule. Wewe apply kama unahitaji host, utatoka kule na ukifika Amerika utakuwa na mtu ambaye atakupokea airport. Sasa uende kwa nafulaconnect.com kama umeshinda green card, uweke information yako huko na sisi tuta get in touch, tutakupigia simu ama tutakutumia email. Kama wewe haukushinda green card lakini unajua mtu aliyeshinda green card, ama uko na magrupi zako, kama unajua grupu za Facebook ambazo ziko kwa mtandao ama grupu za WhatsApp, na unajua kuna watu hapo wanaweza kuwa wameshinda green card na hawana mtu ambaye wanamjua Amerika, nenda uambie hii ujumbe, uambie wa sign up kwa website, alafu wakisha sign up kwa hiyo website tutawapea na host. Sasa mtu ama mwenzako, dada yako, ndugu yako, jirani yako asikose kuja Ulaya sababu hajui mtu hapa. Hiyo si sawa. Tutasaidia wale watu tunaweza wasaidia. Kama hatuna nafasi, tutasema hatuna nafasi, lakini kama shinda green card, uko pale unanitizama, umeshinda green card, enda nafulaconnect.com, jaza information yako hapa na tutakusaidia mahali pa kuishi, ndio ukija hapa upate green card yako, upate social security number yako. Ukishapata uende kule nje utafute kazi. Ukishapata kazi ukuwe stable. Ukishakuwa stable, nawe siku moja, labda mwaka ujao, ukiwa na mtu ambaye anahitaji mahali nafasi ya kukaa, wewe utasaidia huyo mtu. Sisi tutakusaidia ili wewe ufanye nini? Usaidie mwenzako kesho, na hivyo na iendelee hivyo. Sababu mimi Nafula siwezi saidia watu peke yangu. Sasa ni muhimu ni empower watu, nipatie watu wakija huku wakuwe stable, ni wa empower, sijui empower in Kiswahili, nisamehe, niwapatie hiyo ili wawe na uwezo wa kusaidia wenzao walioko Afrika. Ndio Afrika tufanye nini? Tuinuke pamoja. Watu wa nchi zingine wanainuka sababu wana umoja ya kusaidiana. Sasa ni zamu yetu tufanye nini? Tuungane kama Waafrika, tufanye nini? Tusaidie wenzetu na hao wenzetu wasaidie wenzao, na hivyo ndo tutaendelea kukua, na hivyo ndivyo tutaendeleza kukuza bara letu la Afrika. Asante kwa kunisikiza.